Kwa mamlaka, na akaniambia nimesikia kuna kitu huko. Hiki unachokiwahi huku subiri utakuja kesho. Lakini niseme mimi mwenyewe nilipokuja kama mkuu wa mkoa wa Arusha nilisikia sana huduma ya Ngurumo ya Upako. Nikamwambia dereva siku moja, tukapaki gari kule juu, tukaja na nikahudhuria huduma, kwa sababu tu huwezi kutaja mkoa wetu wa Arusha bila kutaja Ngurumo ya Upako. Ndugu yangu Askofu Bendera amesema, na sio Arusha tu, watu wanasafiri kutoka nchi nzima kuja kwenye huduma. Kwa hiyo huduma hii ni ya kitaifa. Nifikishe salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ameniahidi kwa maneno yake kwamba siku akifika Arusha atafika kukufariji. Na mimi niseme labda kwa wale ambao hamjajua Arusha vizuri, kwa utaratibu wetu kama serikali, serikali yoyote ile msingi wake ni watu. Kwa hiyo amani ya watu wake ndiyo mafanikio ya serikali katika nyanja zozote zile. Kwa hiyo huwezi kuwa na sehemu ambako watu wako wanapata tiba na amani na utulivu usiwe karibu nayo. Inawezekana hatuonekani waziwazi, lakini baba, siku zote tuko hapa, na ni kwa sababu huduma hii inawagusa watu wetu sana. Kuna mengi ambayo serikali ilitakiwa kufanya kama wajibu wake, lakini hakuna serikali duniani iliyoweza kutoa jawabu na tiba ya kila kitu. Kwa huduma kama hii ya Ngurumo ya Upako ni sapoti kubwa sana kwa serikali. Na mimi nikuhakikishie, na kingine nilichokuja hapa ni kushuhudia, tuna baba yetu Chifu Apostle Maboya ametusaidia sana, kwa sababu sisi wasiwasi wetu ilikuwa ni kwamba je, baada ya sasa huduma haitapungua? Kwa sababu ikipungua na sisi kwetu ni changamoto. Lakini kwa jinsi Chifu Apostle alivyofanya, tuna uhakika kwamba labda nguvu itakuwa kubwa zaidi kwenye kusaidia watu wetu. Sisi tukupe moyo, na kwa maana ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe tukwambie tu, inawezekana tulikuwa hatujakuona umepita kwenye changamoto, lakini sasa tutakuunga mkono zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo, ili kuhakikisha kwamba unatusaidia zaidi. Yote yamesemwa kwa undani sana na viongozi wetu wa kiroho, lakini tunajua wewe ni mtu imara sana. Sisi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu na sisi ni waumini na Mungu mkuu atakusimamia. Tunashukuru sana pamoja na familia. Mama, tunakupa pole sana na ndugu zetu. Mungu atatuvusha tu kwenye majaribu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom. Asante.